Wape salam ni miongoni mwa kauli ambayo anaitumia sasa hivi ofisa uhamasishaji wa kikosi cha Young Africans, na mzungumzia Antonio Nugaz, na ni miongoni mwa kauli ambayo sasa hivi imeanza kuwa na umaarufu sana. Haya, tuachane na wape salam. Antonio Nugaz amekiri wazi madhaifu ya kikosi chake na kusema kwamba timu hiyo imekata moto, yani wachezaji ni kama kwamba wanashindwa kuweza kupambana zaidi kwenye michezo mitatu mfululizo. Ameweza kuweka wazi kuhusiana na hilo. Nitakufahamisha hapa, jiweke karibu na watu wengine wengi ambao wanafikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Jiunge tu kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie asante na tuendelee kuwa pamoja kupitia hapa Voice Kitaa TV kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Huwezi kuzipata sehemu nyingine, ni hapa hapa kila wakati. Huu ni mgodi ambao hauwezi kukauka madini hata sekunde, yani kila dakika, kila baada ya muda tunaweka kitu juu ya kitu na ili uweze kupata vitu vya uhakika zaidi. Young Africans ambayo imekuwa na mwendelezo tuseme hivyo wa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo mfululizo, takriban michezo mitatu yote ambayo Young Africans wamefanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Lakini ushindi huu ambao Young Africans wamekuwa wakiupata umekuwa si ushindi ambao ni mkubwa, kwa maana wenyewe wanasema ushindi mnono, na wamekuwa wakipata magoli mawili, goli moja hivyo, na mchezo umekuwa ukimalizika na kikosi kimeonekana kuwa dhaifu, hasa katika wakati wa kipindi cha pili ama ile half ya pili ambayo wanakuwa wanacheza. Young Africans wameonekana kuchemka kabisa ama kushindwa kabisa kuwa kwenye kiwango bora zaidi, na hilo limethibitishwa na ofisa uhamasishaji wa kikosi cha Young Africans, na mzungumzia mzee wa Wape Salam Antonio Nugaz, na ambaye amekiri na kuweka wazi ama kuzungumza hilo wazi kabisa kuhusiana na timu yake ama kuhusiana na timu yao. Ameandika hayo Nugaz kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram ambao unafahamika kama Antonio Nugaz, kama ambavyo nimeweza kuitamka, na ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: ikiwa huu ni mchezo wa tatu mfululizo kwetu Yanga Sports Club, tunaona wazi kabisa kuwa timu yetu kipindi cha pili inakata upepo. Ukitazama namna wachezaji wanavyofanya mazoezi dakika 120, kisha iweje ndani ya dakika 60 kwenda juu ama zaidi ya dakika 60 timu ikate upepo. Lipo la kuhoji hapa. Kumekuwa na shutuma kwenye michezo mbalimbali kuhusu harufu mbaya kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa wachezaji wetu, na mfano halisi ni timu ya Namungo. Kocha wake alilalamika kuwepo kwa harufu mbaya isiyo ya kawaida. Kiukweli kabisa, ukiwa na fikra ya kinifu lazima ujenge mashaka na walakini juu ya hilo. Nyuma pazia kuna nini kinafanyika wakati wa mapumziko au kabla ya mchezo kuanza? Uchunguzi wa kina wa kiintelijensia unahitajika ili kuweza kurejesha amani na imani kwenye hili. Natoa wito kwa mamlaka husika kuingilia kati katika hili na kuleta haki na usawa kwa mustakabali wa maendeleo ya mpira wa miguu katika nchi yetu. Kwani anasema kwani kuna nini? Alafu let's play fair, let's play football. Ndivyo ambavyo amemaliza kwa kuandika hivyo Antonio Nugaz, ofisa hamasishaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo amekiri kwanza kikosi kushindwa kuperform kwenye kipindi cha pili ama kukosa pumzi, na anachokizungumzia hapa ni kwamba kumbe ni shutuma ambazo zinazungumzwa, ni tuhuma hizi ambazo zinatajwa kwamba kumekuwa na kupuliza kwa dawa kwenye vyumba vya kubadilisha nguo na inafanyika kabla ya mchezo kuanza au wakati wa kipindi cha pili. Ni kwa mujibu ambavyo ameweza kuandika Antonio Nugaz, na hii anasema kwamba ndo inapelekea wachezaji kuweza kuishiwa pumzi ama wanakata upepo kwa namna ambavyo mchezo unavyozidi kuendelea ama namna ambavyo wanazidi kucheza kwenye mchezo. Na anasema kwamba wachezaji wao wamekuwa wakifanya mazoezi kwa dakika 120 ambazo ni za nguvu tena si kidogo, lakini wakiingia kwenye mchezo dakika 60 tu wanaonekana tayari wamechoka ama ni dhaifu ile hali na hawawezi kuendelea na mchezo. Kwa hiyo ni kuhusiana na hilo swala la dawa ambazo zinatajwa ama tuhuma ya kupulizwa kwa dawa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Hata kocha mkuu wa Young Africans Lucky Eymael pia siku chache zilizopita alinukuliwa akizungumzia ama akisema kuhusiana na hilo kwamba kumekuwa kukipulizwa dawa kwenye vyumba hivyo vya kubadilishia nguo. Sasa baadhi ya maoni kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Antonio Nugaz wameandika watu tofauti tofauti. Huyu anajulikana kama Juma Lo 62 anasema sasa mbona wenzetu hawakati upepo, hizo dawa ni sisi tu. Mimi naona wachezaji wapunguze kujiamini na kulewa sifa, badala yake tupambane mwanzo mwisho. Alafu akamalizia kusema kwamba sio kama nabisha au napinga hizo shutuma. Haya, mwingine anajulikana kama Dam la Petrol, yanasema kwamba mechi ijayo tunamtaka Tarik aanze, Molinga na Yipe wakae benchi kusubiri. Haya, maoni yake hayo. Mwingine anaandika hapa anasema kwamba kocha naye anachangia aisee, maana timu ina wachezaji wengi tena wazuri, halafu anawaacha nje kwa nini? Amehoji huyu. Alafu Ezekiel Maduhu yeye anasema hivi, kwani harufu mbaya ni lazima iwe ya dawa imepulizwa? Kwani geto kwako sometimes hukutagi harufu mbaya. Anasema vingine sio vya kuposti bana, wachezaji nao ni binadamu, wanachoka, lazima wakate upepo. Ni maoni hayo. Haya, mwingine anaandika hapa, huyu ni Salehe nukta underscore Halfan anasema kwa hiyo Ruvu wao ndo walipuliza, mbona Simba miguu mizito na wao wanakata upepo? Je, nyinyi Yanga mnahusika kutupiga misumari, na siamini Simba hii isielewane kisa kocha, ila nyinyi gongowazi ni mafundi sana. Haya, mwingine anaandika hapa anasema kwamba bro unafeli, mazoezi ni tofauti kabisa na mechi. Najua wakifikiria mauzauza, ila jua tu mpira hauna mambo hayo kaka. Mwisho Pili underscore Demoso yeye anasema kwamba wachezaji wenyewe hawana pumzi. Sasa ingelikuwa wanapuliza dawa basi wangepuliza kipindi cha kwanza tu ili wakate pumzi kabisa na wafungwe. Ni kwamba wachezaji pumzi ndogo tu. Haya, maoni yako ni mengi ama watu wameandika wengi sana, kila mtu na maoni yake tofauti tofauti, ama kila mtu ambavyo yeye anaona kwenye mtazamo wake kuhusiana na kiki ambacho ameweza kukizungumza Antonio Nugaz kuhusiana na swala la wachezaji kuweza kukata upepo ama wachezaji kuweza kuishiwa pumzi na kushindwa kufanya vizuri katika kipindi cha pili, na wanaonekana kufanya vizuri mwanzoni, lakini baadaye kuelekea dakika ya 60 wanaonekana wamechoka ama ni dhaifu ile hali, na shutuma ama tuhuma zinatajwa ni kwamba kuna dawa ambazo zimekuwa zikipulizwa huko kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Sasa haijafahamika kwamba ni nani ambaye anapuliza ama ni nani ambaye anafanya hivyo, lakini ni namna ambavyo zimekuwa zikizungumzwa taarifa hizi ama habari hizi pia zimekuwa zikitajwa mara kadhaa kwamba kuna dawa ambazo zimekuwa zikipulizwa. Kwa mwisho sana, nimeona ameandika maoni yake chanya hapa, anasema kwamba anasema unakoelekea la msingi zungumza na benchi lako la ufundi. Hili ni swala la mbinu na ufundi wa mwalimu katika kuiandaa timu yake. Iweje uwe na Nguvu unaenda kuanza mchezo huku ukitokea vyumba hivyo hivyo, nguvu hizo ziishe kipindi cha pili. Eti umepuliziwa? Hapana, nakataa, hapana. Hapo ni swala la mwalimu, mbinu zake mazoezini na uwanjani. Fikiria kama msomi na sio mganga wa kienyeji. Ndivyo ambavyo ameandika maoni yake. Sasa hebu tulitazame hili kwa namna ya tofauti kuhusiana na hiki ambacho kinatajwa ama ambacho kinazungumzwa. Tumeitazama Young Africans, lakini pia hata mimi nimekuwa nikishuhudia michezo yao na nimeona namna ambavyo Young Africans inavyocheza soka lake, hasa katika kipindi cha kwanza wanaonekana kuwa maridadi sana, tofauti na kipindi cha pili ama kwenye ile hafu ya mwisho wamekuwa wakishindwa kuweza kufanya vizuri licha ya kuwepo na wachezaji mbalimbali, lakini pia licha ya mwalimu kuweza kuona kabisa kwamba kiwango cha mazoezi ambacho wanakuwa wamefanya basi kinakuwa kimetosha kabisa, na anaingia mchezoni akiwa na imani kabisa kwamba kikosi ambacho ameenda kuanza nacho ama kikosi ambacho anaanza nacho basi kitakuwa na matokeo ama kitaleta matokeo, lakini wamekuwa wakishindwa kuweza kupambana hasa katika kipindi cha pili. Sasa inawezekana lisemwalo lipo, na kama halipo basi ujue linakuja kuhusiana na hili la wachezaji kukata upepo ama kuishiwa pumzi hasa katika kipindi cha pili ama kuelekea hizo dakika za mwisho mwisho, lakini wengine wakiwa wanakataa kwamba haiwezekani, ni swala la mbinu tu za kocha ama mwalimu, namna ambavyo anawaandaa wachezaji wake kuelekea kwenye mchezo ama kwenye michezo ambayo wanakuwa wanaicheza. Kuna watu ambao wanaamini kabisa kwamba mwalimu kama atatumia mbinu ana uhakika wa kuweza kucheza dakika zote na wachezaji wakawa na pumzi ile ile ama wakawa kwenye kiwango kile kile, na tofauti na hiki ambacho pengine tunakiona wachezaji dakika ya 60 wanakuwa wako dhaifu ile hali. Na Nugaz amezungumzia kwa upande wa timu yake ama kwa upande wa Yanga. Sasa ngoja tutasikia mengine kutoka kwa wengine pia, kama zitaletwa taarifa hizi ama zitazungumzwa kuhusiana na hili. Mtazamo wako ni upi? Hebu andika maoni yako, alafu mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba napitia kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia kwa ukaribu zaidi, lakini nafikiri wahusika wapo kwa maana ya bodi ya ligi ambao ndo wasimamizi wakuu, lakini shirikisho la mpira wa miguu kwa maana ya TFF pia wanatazama hili, na nafikiri pia hizi tuhuma zinawafikia, haya malalamiko yanawafikia TFF ama uongozi kwa ujumla kuhusiana na hilo, na nafikiri pia litafanyiwa kazi ama wataweza kufanyia kazi kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa. Mimi nikwambie tu jiunge kwa kusubscribe ili taarifa hizi na ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi basi ziweze na kufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Vipi kuhusiana na wachezaji kuishiwa pumzi ama kukata upepo kipindi cha pili?